Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, mambo vipi? Leo ni tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024, ni kumbukizi ya kuzaliwa ya Madam Raha, moja kati ya mabinti ambao wanapambana sana katika kuhakikisha wanajitafutia riziki. Na leo tuko na mama yake mzazi Madam Raha, tumekuja kuongea naye mambo kadhaa kuhusiana na mwanaye Madam Raha. Habari yako mama?
Nzuri, marahaba,
Shikamoo. Bana mama, leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanao Raha. Kwanza ulikuwa unafahamu swala hilo au imekuwa tu ni kama surprise?
nafahamu.
Ulikuwa unafahamu? Tulikuwa tunataka tufahamu Raha ni mtoto wa ngapi katika listi ya watoto wako?
Mtoto wa kwanza.
Raha ni mtoto wa kwanza.
Ndiyo,
Ana ndugu zake wangapi?
ana ndugu zake wanne.
Sasa tulikuwa tunatamani tupate historia japo kidogo kuhusiana na mtoto wako Raha, yani kuhusiana na namna ulivyomzaa, amezaliwa wapi, makuzi yake yalikuwa ni sehemu gani, lakini Raha alikuwa ni mtoto wa aina gani kati ya hao ndugu zake, ni mkorofi au ni mpore na vitu kama hivyo.
Raha alizaliwa kijiji kimoja hivi kipo Liwale huko nani Nangano, ambako alizaliwa ni siku ya tarehe 29 mwezi wa 11, ilikuwa saa 11 jioni. Baada ya kuzaliwa kule nimekaa naye ndani ya kama wiki moja hivi, nikarudi kuja Nachingwea nikiwa mtaa wa Majengo A. Kwa hivyo nimemlea Raha Majengo A mpaka mpata kukua, ameanza masomo. Shule ya kwanza amesoma shule ya Nachingwea, amemaliza darasa la 7 pale, akapata ufaulu wa kwenda kidato cha kwanza form 17 ndiko alikosoma, maliza form 4 kule. Raha alikuwa mtoto mtulivu, hakuwa mtukutu, niliishi naye vizuri tu, hakuwa mkorofi hata na ndugu zake na hata watoto wenzake ambao alikuwa anacheza naye. Mpaka sasa anakuwa na upendo tu na vimwali wenzake na familia zote ambazo anahusiana nazo. Hana ukorofi kwa kijana wala mzee na wala wadogo, kila mtu anacheka naye vizuri tu. Kwa hivyo nasema mwanangu anaishi vizuri, na kama hivyo anaweza kupambania maisha, biashara, nini, ajitahidi ujasiriamali.
Ndiyo. Sawa mama, tumefika hapa nyumbani tumekukuta wewe peke yako. Hatujamkuta baba yake na Raha. Tulikuwa tunataka tufahamu kwa baba yake Raha pia yupo hai au yuko wapi?
Baba yake Raha yupo hai, lakini tulitengana, yupo Majengo Hei ambako tulikuwa tunaishi na huyo Raha. Mimi nimekuja hapa Ugogoni, ni nyumbani kwangu kwa wazazi, baada ya kutengana na baba yake Raha toka na 2011 nimetoka kwa baba yake. Kwa hivyo baba yake yupo Majengo Hei nyuma ya Angaza.
Okay, sawa. Mama, wakati wa makuzi ya Raha kuna kitu gani ambacho alikifanya labda kilikuja kukuletea amini labda kesi kubwa sana nyumbani ambacho hutokaa ukisahau?
Raha kwa kweli hakunifanyia kitu kibaya chochote na kufanya uovu wowote kwa makuzi yake.
Ndio. Okay, sawa. Lakini pia tulikuwa tunataka tutambue pia ndugu zake Raha na wenyewe wako hapa hapa Nachingwea, unaishi nao hapa nyumbani au na wenyewe wanajitegemea kama ambavyo Raha anafanya kwa sasa?
Raha ndugu zake wawili ambayo wa kiume Juma na Feruzi, wote wanajitegemea na wanawake zao. Juma anakaa Tunduru ya leo kule kwa nyumba yangu, na Feruzi anakaa mitaa na Matula nako amejenga. Na mdogo wake mwingine ni Salma, yupo naye huko aliko kwenye shughuli zake huko, na mdogo wake mwingine wa mwisho wapo huko huko wote.
Ndio, ndio. Madam Raha amekuwa akijitoa sana kwenye mambo tofauti tofauti, na hata sisi pia tumekuwa ni watu ambao tunaishi naye sana vizuri. Hii tabia ya kuwa anajitoa sana na kuwa mwema zaidi amerithi wapi?
Amerisi kwangu.
Ndiyo. Kwa hiyo mama, na wewe umekuwa ni mtu ambaye unajitoa sana kwa watu wengine.
Ndiyo.
Sasa leo ni siku yake ya kuzaliwa Raha. Umemwandalia zawadi gani? Kwa sababu tunatambua kuwa wazazi sometimes huwa wanaandaa zawadi, au sio wewe tu kumwandalia yeye zawadi, yeye labda pia kuna zawadi ambayo amekuletea au huwa anakuleteaga kwenye kila birthday yake
Hajaniletea na mimi sikuandaa.
au kuandaa. Sasa mama, siku kama ya leo ya mtoto wako kumbukizi ya kuzaliwa haujaandaa au utaandaa siku nyingine?
Nitaandaa siku zingine zijazo.
Ndiyo. Leo kuna tafrija Madam Raha amesema Mungu akimjalia anaweza akaifanya. Tutarajie pia kukuona kwenye hiyo tafrija ya birthday ya mtoto wako Raha.
Sitakuwepo.
Hautokuwepo. Kwa nini hautokuwepo? Au ni majukumu tu yamekuwa ni mengi?
Majukumu mengi.
Basi sawa, tutakuletea keki. Swali lingine japo sio kwa umuhimu sana. Labda kuna mkwe wako, it means Raha tayari ameshaolewa au ana mchumba. Yaani sasa maisha kuhusiana na Raha sasa, na watoto wangapi? Kuna mkwe wako pia yupo na vitu kama hivyo.
Raha na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mmoja amaliza darasa la 7 mwaka huu na mwingine ni mdogo tu anasoma darasa la pili.
Ndio. Kwa hiyo namna ambavyo anaishi Raha kwa sasa, alikuwa anaishi kiupendo kama ambavyo anaishi sasa. Yaani nazungumzia wakati wa makuzi yake, alikuwa anaishi pia kwa upendo na rafiki zake, au huu upendo ambao tunauona ni wakati tu ameshakuwa mkubwa na anajitafuta?
Toka udogo wake ana upendo na rafiki zake na ndugu zake na jamii pia.
Ndio. Manake tangia zamani alikuwa tu ana upendo na ndugu zake.
Alikuwa
Okay, mama, sasa kwa kumalizia, labda tusikuchoshe, kuna nini cha kumalizia kuhusiana na leo siku ya kumbukizi ya mtoto wako na namna ambavyo unamwambia nini? Labda kuna kitu ambacho unatamani umwambie, so tungetamani umwambie hapa na aweze kukusikia, namna gani ambavyo anaweza aweze kuishi na watu na mambo mengi kuhusiana na leo siku yake ya kuzaliwa.
Mimi naomba tu aendeleze upendo na waendelee nako kujitafutia, aishi nao vizuri watu kama anavyoishi nao, asirudi nyuma, aongeze juhudi na kujitafutia ujasiria nini na nini, bado asonge mbele, ayajue maisha.
Ndiyo. Sawa bana. Tulikuwa na mama yake Raha, birthday girl, ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo hii tarehe 29. Tumeongea naye mengi na ametujuza pia mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kutoka kwa Madam Raha, moja kati ya masista ambao wanapambana sana, moja kati ya masista ambao wana upendo sana, na mama ametuambia pia huu upendo wote basi Raha ameurithi kutoka kwa mama. So tumeongea naye mengi, nafikiri umeyasikia. Sisi hatuna la ziada, ngoja tukuage hadi wakati mwingine tena.